Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimekuambia leo hapa tuko na mwanadada mrembo Hamisa Mobetto wa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Dada huyu bwana, nimekuambia leo kaweza kuposti picha pamoja na video mbalimbali na nikaona bwana, wacha nikusogezee hizo picha pamoja na video na jumbe zake mbalimbali ambazo kaweza kuziandika.
And I don't really the queen will own my heart.
Hamisa Mobetto huyo
My hand.
anaonesha shape lake hilo.
Love where you give me so. And I queen will own my heart.
I say. I say.
The essence of my life
Mpasuo mama, mpasuo huo.
is so.
So Hamisa Mobetto ameposti hapa picha mbili, nimetoka kuletea hii. Nikakuonesha kwamba bwana, watu wameanza kumuambia sana Hamisa Mobetto kwamba bwana kanenepa sana ukilinganisha na alivyokuwa hapo awali, sasa hivi kanenepa sana. So muonekano wake huo wa mbele na huu ni muonekano wake wa nyuma. So kiachana na hizo picha, pia amekuja na kuposti tena picha nyingine hapo kama ambavyo tunaziona. Picha zipo tatu. Unaona bwana, picha zipo tatu. Ya kwanza ni hii hapa hivi, muonekano mzuri kabisa. Kwa wale ambao jamani walikuwa wanasema kwamba eti Hamisa ananenepa uo tu, lakini mapaja hayanenepi. Hamisa Mobetto mapaja yake membamba ukilinganisha na shape lake alilonalo. Kwa hiyo maana yake shape ni la surgery hilo, amebandika na nini. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia shape lake hilo, jinsi ambavyo lilivyo, shape lake hilo bwana, utaliona sasa hivi limeanza kukaa mahala pake, kwa sababu kama ni mapaja basi ananenepa. Ukilinganisha pia na wowo jinsi ambavyo linanenepa, basi na paja pia linazidi kuongezeka kila itwayo leo. Kwa hiyo manake hayaachani sana kama ambavyo yalikuwa yameachana pale awali, kwamba bwana kishundu kinaonekana ni kikubwa kweli kweli, lakini mapaja yake sio. Alafu Hamisa Mobetto bwana, baada ya kuposti hizo picha akaja tu akasema chi chi chibonge. Kwamba chi chi chibonge. Hamisa Mobetto anasema kiukweli sasa hivi anazidi kunenepa sana. Akuweka ka emoji cha kulia, alafu ka emoji ka nyota nyota na ka emoji pia kingine. Kwa maana yake hapa Hamisa Mobetto anaonesha kwamba bwana yeye unene haupendi sana, japo unampa muonekano mzuri, japo unamfanya aonekane safi nadhifu, lakini ndo hivyo haupendi sana. Unaona bwana, ukilinganisha na umodomodo na nini. So Hamisa Mobetto baada ya kuwa ameandika hivyo, yakaja akasema kwamba chimama chibaba, akiamka huko atalilia hii chi chi chi. Unaona bwana kwamba eti Wema Sepetu akiamka huko ataanza kulilia hiyo chi, kwamba bwana chini ya kwake inakuwaje tena Hamisa Mobetto anaanza tena kui promote sasa hivi ni anajiita chi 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 chibonge. Huyu akaja akasema kwamba yupo tayari kashakuja. Mwingine akaja akasema nilikuwa natafuta comment kama hii. Huyu pia akaja akasema kwamba chitrako Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwa nini chitrako jamani? Huyu akaja akasema kwa sababu chimebinuka. Huyu akaja akasema kwa nini chimebinuka? Akaja akasema kwa sababu chinaonekana hicho chitrako. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila hii chibonge imenifurahisha sana. Sasa kwamba anasemaje? Anasema ni hatari na nusu. Shine mama, it's your time. So Hamisa Mobetto aendelee kung'ara, aendelee kupendeza, aendelee kuvutia kwa sababu sasa hivi ndo wakati wake na yeye. Kina Wema Sepetu ilikuwaga ni zamani, lakini kwa sasa hivi Hamisa Mobetto ndo kashikilia muji. Kaishikilia namba. Mwingine pia akaja akasema wewe ndo dada wa taifa tunayekujua sie. Mwingine akaja akasema kwamba wana Simba oye. Akaja akasema Hamisa wangu wewe nakupenda sana. Kwa sababu kwamba wow, very very beautiful sweetheart. Akaja akasema kwamba mama Rinji. Mwingine akaja akasema kwamba umependeza sana Hamisa. Kwa sababu kwamba Hamisa you're so cute mama. Hizi mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa alo da, yani wewe. Akaja akasema this is too much boat. Mwingine akaja akasema chimama wa nani tena huyu jamani? Mwingine akaja akasema fashion killer. Hamisa Mobetto kiukweli katika swala zima la mitindo Ni anaua sana. Anaua sana, anapendeza sana, anang'ara sana, mwili wake uko safi bomba sana. Ni tofauti na tuseme tu Jacqueline Wolper. Naye ni mwanamitindo na nini, lakini mwili wake ule hauwezi ukalingana na Hamisa, kwamba bwana ukitupia tu nguo fulani fulani hivi lazima tutakukaa. Yule naye yuko kwenye fashion yake ya maparachuti. Jacqueline Wolper. Kwa maana yake ndio maana hata watu wakiona tu parachuti parachuti wanajua kabisa kwamba huyu bwana parachuti hili nani karishona. Watu wanajua kabisa kwamba hii ni product kutoka kwa mtu fulani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wacha nikubali tu kwamba kitu kimepikwa kikaiva kikapikika. Mwingine akaja akasema nakupenda bora Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba Monde ana mahindi mzigo. Lakini ndo hivyo sasa hivi mzigo na mtu mwingine. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kama baby ndio anapenda hivyo, sasa why not Hamisa? Huyu mwingine akaja kwamba kama mpenzi wake Hamisa Mobetto ndo anapenda Hamisa Mobetto anenepe kiasi hicho. So huyu hapa anasema kwamba kwa nini Hamisa Mobetto asipende? So naye inabidi tu apende, avumiliane na hali. Mwingine pia akaja akasema tafuta mume uolewe wewe, umri wako unakwenda dada. Kwa sababu kwamba kwani kuolewa ndo mdudu gani? Akaja akasema kwamba hujui maana ya kuolewa au unajua atabaki hivyo hivyo. Anazeeka huyo, uzuri unaisha. Kwa sababu kwamba Monde alifeli wapi kwenye hii pisi? Akaja akasema the most beautiful woman in the world. I love you so much baby due to your beauty. So huyu hapa anasema anampenda sana Hamisa Mobetto kutokana na uzuri wake, jinsi ambavyo alivyo mzuri, mrembo wa kuvutia, kila kitu kiko mahala pake. Kwa comment yako hapo chini na sitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.